Kaimu mkuu wa wilaya ya Magharibi A Bi Hamida Musa Khamis amekipongeza kikosi cha KMKM kwa kuimarisha ulinzi katika maeneo ya bahari na kuwaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa pale wanapogundua watu wanaoingiza vitu nchini kwa njia za bandari zisizo rasmi.
Lakini mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru wale ambao wanatoa taarifa kwa vyombo vyetu vya usalama. Wao waendelee kufanya hivyo kwa sababu ndio uadilifu na uzalendo. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kwamba wanaposikia, wanapopata taarifa na wanapoona watoe taarifa mapema kwa vyombo vyetu vya usalama na zaidi KMKM kwenye ile mizigo inayotaka kuvushwa kinyume na taratibu kupitia bandari zisizo rasmi. Huu mzigo tuone unakwenda kwenye mamlaka zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria. Leo tutasema mwenyewe hatumjui kakimbia, lakini tuna gari hiyo hapo. Hiyo gari itatusaidia kumpata mwenyewe, kwa sababu yeye atasema aliyemkodi aje achukue mzigo nani. Hivyo hivyo mpaka tutamkamata mwenye huu mzigo. Mwenye mzigo afikishwe mahakamani, kwa sababu tukianza kusema uchunguzi unaendelea, bangi hii hapa tushaikamata, na waliokamatwa ndo hao watatajana tu. Mie kanambia fulani nikachukue. Hatuna haja ya kuiweka hii kesi tena miezi 6 mbele.
Hata hivyo, mkuu wa doria wa kikosi cha KMKM Hussein Ali Makame amesema kuwa wamefanikiwa kukamata gari hiyo Betras wilaya ya Magharibi A ikiwa ni poro mbili za majani makavu yanayosadikiwa kuwa ni bangi yaliyoshushwa na boti.
Baada kwa kupata zile taarifa kwamba mzigo unakaribia kufika, watu wetu wakasogea, ambapo ile tayari wanaanza kushusha. Na baada tu ile kufika ile eneo la karibu ya bandari bubu tu, kama ninavyokuambia, wakajulishwa wale wahusika kwamba kuna tayari watu wanakuja na hii gari ilikuwepo tayari imeshaanza kupakia mapolo yaliokuwemo. Lakini kwa bahati kile chombo sasa, baada ya kupata taarifa, watu wakakirudisha nyuma, kikatoka mbio. Askari wetu wale wakawahi kuidhibiti hii gari ambayo ilikuwa tayari imeshapakiwa mapolo mawili ya bangi ambayo kama utakavyoyaona pale yamo. Mzigo mwingine hatukuwahi, lakini tunaendelea kufuatilia bado.
Aidha, naye mkurugenzi wa udhibiti na ukamataji wa madawa ya kulevya Zanzibar Juma Zidiheri amesema kuwa jukumu la kudhibiti madawa ya kulevya ni wajibu wa kila mwananchi, na hivyo amepongeza juhudi zinazofanywa na kikosi cha KMKM kwa kuhakikisha madawa hayaingizwi kupitia bandari hizo zisizo rasmi.
Hivi vitu vilikuwa vinapita pita, lakini kwamba kwa jitihada ambayo mnaifanya chini ya usimamizi wa Mheshimiwa DC hapa, tunashukuru sana na tunapongeza sana, muongeze jitihada kwa sababu hili ni letu sote na mnatimiza jukumu lenu kwa mujibu wa sheria yenu ambayo ni kulinda bahari yetu.
Rajabu Msangi, Mlimani TV, elimu kwanza.